Wa fi ghairiha mandubun ilaiha, na katika usiokuwa huo mwaliko wa walima ni sunna kuuendea, lakini kwa sharti idha lam yakun fiha munkarun, pindi isipopatikana katika huo mwaliko wa walima na mwaliko mwingine pia munkar, munkari wowote, la yastati'u inkarahu, ambao hawezi kuuondosha munkari huo. Iko baadhi ya mialiko unaalikwa, ima ni karamu ya harusi au ni mwaliko mwingine tu, unaalikwa kikao, unaalikwa kwenye akika na mfano wake, unaalikwa kwenye kupokea posa, lakini maeneo hayo uliyoalikwa yanakuwa yana munkar, labda pana mchanganyiko hapo wa wanaume na wanawake na hakuna stara ya kutosha, na pengine wanawake wengine mavazi yao ni ya uchi, sehemu pana miziki, pana khamr, pana tembo hapo, pana pombe na munkarati mbalimbali, na wewe umealikwa pale na unajua kabisa siwezi kwenda kuondosha ule munkar. Kikao kitaendelea, karamu itaendelea na munkar utaendelea, sina uwezo wala sitosikilizwa. Usiende, haifai kuhudhuria kwenye munkar, usiende. Na ukiulizwa wala usidanganye, kwa sababu wewe unamridhisha Allah. Ilikuwa nije bwana, lakini kuna munkari nyingi hapo, nimeshindwa. Si basi kuremba remba, nilikuwa busy na nini, mambo mengi. Mzee, palikuwa pana ngoma hapo, utafikiri klabu. Mimi nitawezaje kukaa hapo? Au nimefika hapo getini naona mapombe kila kona, wanawake na vimini, nikageuza shekhe, mimi siwezi maeneo hayo, dini yangu hairuhusu. Kuwa sarih, utapata amani, lakini utafikisha ujumbe. Hata wakati mwingine akitaka kufanya shughuli zake atazingatia mambo, kama kuna watu hawatokuja, hata kama rafiki zangu wa karibu, kwa staili hii, yule ustazi aje hapa. Na ukiwa mwazi wanaelewa, shehe wala simwambie aji, mimi namjua jamaa wangu hapa haji. Ule ni ule uwazi. Wale wajanja wajanja wale ndio wanapata mitihani sasa. Unakwenda kwenye shughuli unakutana na mambo haya, unabakia huna raha, chakula hakiliki, unamwaga jasho tu, na unaomba Mungu mtu asije akakurekodi. Akitokea mweo akachukua kamera hapa, nimeisha leo. Maana mwenyewe huridhiki lile eneo lilivyo, si ndio? Naam. Ukiangalia baadhi ya sherehe walizoalikwa watu, mpaka sema huyu mtu kaenda nini huyu? Hii mitandao ya kijamii inaumbua watu kweli. Ustadhi kaenda kwenye sherehe kwenye holi huko. Wewe holi la wanawake vichaa, wengine washakuja pale wamevuta bangi au kuna pombe, hata kama wanakunywa huko eti wametenganishwa kwenye ukumbi kwa wanywa pombe huku wasiokunywa huku. Wakishalewa wale walevi wanatoka huku wanakuja huku, pombe na adamu. Yuko ustadhi amekatiwa viuno mpaka kofia ikatolewa. Sasa si aibu ile? Unafuata nini kwenye sherehe kama hizo? Kwa hiyo kwa sharti pasiwe na munkar.